David Manuti, Mwariama FM na Rabuku TV ndene ya YouTube. Kiuria giakwa ikimwe aki, ndenda mbarie ja muringi.
Shikilia mic vizuri bro.
Ndenda mbarie ja muringi kura. Tugwatithie, ndenda ugwatithie kaumbumbu muchuguchugu. Mukuru akagwatana mwekuru bakona twana twithora twi twao. Bakathukana kwi twana turia tukathingata ithe na tungi turia tukathingata ng'ina. Uni ndi kana ka mlima ingwitikia nkuga na aria nthingatite. Nkeja kumama narua ngokira ruju nontu motion jwi parliament na jungi jwa jugwitwa jwa censure jungi jwi senate. Nkeja kumama narua ngokira ruju nkaigua woi nanu deputy president atiku. What next for the deputy president and what next for kana ka mlima? Ibwega.
Nafikiri tutavuka hiyo daraja tukifika hapo, kwa sababu sijui nini itafanyika. Mimi si Mungu, si malaika. Wacha tu iletwe iende vile itaenda, uamuzi utolewe, tuone vile itatokea. Kulingana na vile itaenda, wakati ikifika tutasema vile tunaona na vile tunafikiria na vile tutapanga hii mlima. Lakini hata ikiwa matokeo aina gani, ikisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Ikisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima, lakini ndio watu ya mlima waweze kuvuna matunda ya serikali na wakuwe kwa serikali miaka mingi inakuja. Watakuwa kwa serikali kama watakuwa wameungana na hawatakubali kugawanywa. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa ndio labda njia ipatikane wakawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima, neno langu kuwaachia hawa, just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani. Hii mlima naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika, wenye kupanga hiyo njama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio njama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo vile itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida.
Sisi kama wapiga kura tunaweza kusaidia aje?
Yeah?
Sisi kama wapiga kura tunaweza.
Nyinyi ndio wa maana. Wacha nikwambie, unaona hii maneno yote, achana na mambo ya viongozi. Nyinyi ndio watu ya maana. Na ndio nilisema niongee leo na watu wetu ya Mount Kenya East. Na ndio mimi naongelesha hawa. Hawa ndio wenye kusema. Unajua hapa mlima watu wengi hawajui. Watu ya mlima hawapati viongozi. Viongozi wanafuata vile wananchi wanasema. Uchaguzi uliopita kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametupeleka barabara moja. Watu hawakufuata barabara aliwapeleka, watu walifuata barabara yao. Na sisi wale tunaelewa watu ya mlima kama mimi, tulipowasikiza pahali wanataka kwenda, tulikimbia mbele yao na kuambia twende pahali mnaenda. Hao watu ya mlima ndio wataamua vile watakaa, na viongozi watawafuata. Mimi nakwambia ikifika wakati na saa hii wanaweza kakaa wanaongea. Hao watu ya mlima ni watu werevu sana, ni watu wana maono, ni watu wanaona mbele. Na mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na hakika, nikuweko nisikuweko, hii mlima ni moja. Na hao watu ya mlima vile watataka kwenda, viongozi watafuata hawa, watakuja kukimbia mbele yao na kuambia twende pahali mnataka kwenda. Kwa hivyo watu ya mlima ni watu wamesoma, ni watu wamechanuka, ni watu werevu. Wanasoma barua ikiwa bahasha. Hii maneno yote inaendelea, wanajua ni nini, wanajua sababu yake ni nini, wanajua mwenye kupanga ni nani, wanajua nia yake ni gani. Hakuna kitu hawajui, wananyamaza tu, na ni mzuri wananyamazaga, waongeage sana. Wacha tu watu wetu watulie, hakuna shida.
Ile wabunge wataamua ni sawa, wakitaka kutumiwa wapige mtu ya nyumbani ni sawa, kwa sababu hakuna kitu sisi tunaweza fanya, lakini hakuna jamii ingine inapigaga watu yao. Ukiona watu Raila Odinga akiambia watu wake twende kwa serikali, wanaenda. Na ni kwa nini Raila Odinga hakuna hajachaguliwa Kenya, lakini anakuwaga kwa kila serikali? Ni kwa sababu watu yake wanamfuata. Akisema twende right, wanaenda right. Akisema twende left, wanaenda left. Ukienda pale Rift Valley, hakuna mtu ya huko mmoja anaweza enda kinyume na Rais William Ruto. Ukienda North Eastern wanaongea lugha moja. Hapa tu kwa mlima ndio watu wanapiga viongozi wao. Mimi nilisema tulifanya makosa, tukapiga rais wetu Uhuru Kenyatta na nikakiri makosa. Sasa hiyo makosa ndio tunarudia tena. Ninataka kuambia viongozi wetu wafikirie tena, wajiulize, mbona watu ya Nyanza wapigi kiongozi wao? Mbona watu ya Western wapigi kiongozi yao? Mbona watu ya North Eastern wapigi kiongozi wao? Mbona watu ya Coast wapigi kiongozi wao? Mbona sisi tu peke yetu ndio kila mwaka tunapiga kiongozi wetu?
You speak like a very desperate person.
2022 tumepiga Uhuru Kenyatta. Sasa tunapiga Rigathi Gachagua sisi wenyewe. So as we move on, watu wataendelea wakierevuka, wataendelea wakijua, wataendelea wakilearn. My friend, I'm not desperate for any position. I'm just disturbed that we are the only region that fights. Hakuna watu wengine wanapigana, watu wengine wote wanafuata mambo yao. Pahali imepangiwa vita throughout ni hii mlima.
Sio vita per se, ni democracy.
Sisi wenyewe, no democracy ya kupigana sisi wenyewe.
Yeah.
Viongozi wengine hawapigi viongozi wao, hapa tu ndio tunafanya kila mwaka, kila mwaka.
No. Very quickly, kwa sababu najua time yetu inaenda kuisha.
Okay, thank you, Mheshimiwa Deputy President. Maswali yangu ni matatu peke yake.